Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe wakati huu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya kuwakagua majaji na mahakimu Sharad Rao ambaye ameapishwa dakika chache zilizopita kuongoza jopo litakalomchunguza jaji wa mahakama ya juu nchini Philip Tunoi anayekabiliwa na madai ya kupokea rushwa. Haya yanajiri licha ya Rais Uhuru Kenyatta kumchagua jaji mstaafu Jonathan Havelock kuongoza jopo hilo kufuatia misingi kuwa Rao hakufaa kuhudumu katika nyadhifa ya mwenyekiti wa jopo. Jopo hilo linachunguza madai ya kuhongwa kwa Jaji Tunoi ya shilingi milioni 200 na gavana wa Nairobi Evans Kidero wakati wa kesi ya uchaguzi wa ugavana Nairobi. Kwingineko, bima ya kitaifa ya hospitali ya NHIF sasa inapania kuelekeza huduma zake kwenye sekta ya jua kali. Bima hiyo ambayo awali ilishughulikia malipo ya wagonjwa waliolazwa hospitalini sasa itakidhi mahitaji ya wagonjwa wasiolazwa. Kwa mujibu wa kaimu afisa mkuu mtendaji Geoffrey Mwangi, bima hiyo inalenga kuwanufaisha Wakenya wengi zaidi pasi na ubaguzi. Mikakati hii itajumuisha kuwaelimisha wafanyikazi kwenye sekta ya jua kali kuhusu huduma hizo.
Being a social health insurance, we are a key social pillar, and we are looking going forward that we should indeed enlist all Kenyans and educate them that it is important to have some mode of insurance. And the government has laid down mechanism through NHIF to provide the social health insurance. Because the target is to have all Kenyans on board. Yeah, so we are strictly focusing on the informal sector. Formal sector, we are good. We have everybody on board. But the informal sector, and you know, in Kenya, formal sector is a bit larger. So we are looking to have all those people on board. And that's why we're looking at passing information and more information to them, because indeed, a critical component is public education for them to know that indeed they are entitled to a social health insurance through a contributory scheme. And it's a family cover that it's a member plus dependents, principal member, spouse where applicable, plus eligible dependents.
Rais Uhuru Kenyatta amekutana na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli huko Arusha, ambapo viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki wanatarajia kuzungumzia masuala ya kanda hii. Magufuli ambaye bado hajasafiri nje ya Tanzania tangu achaguliwe kama rais, anatarajiwa kutoa hotuba yake ya kwanza. Katika masuala muhimu yatakayojadiliwa ni pamoja na kuagiza magari yaliyotumika, nguo na viatu. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki wanatarajiwa kujadili kuhusu kupigwa marufuku uagizaji wa bidhaa hizo ili kuimarisha viwanda vya kanda vinavyotengeneza bidhaa hizo. Kadhalika, ripoti ya baraza la mawaziri ya kanda itajadiliwa kuhusu ombi la Sudan Kusini kutaka kujumuishwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i ametoa changamoto kwa wadau wa elimu katika kaunti ya Kiambu kuhakikisha wanafunzi wanaofanya mitihani ya kitaifa ya shule za msingi wanajiunga na shule za upili. Aidha, Matiang'i ametoa wito kwa wazazi kupiga ripoti iwapo wazazi watatozwa ada ya mtihani.
Mtihani wa kitaifa ya shule za upili unapotarajiwa hapo kesho, Waziri wa Elimu Fred Matiang'i ametoa wito kwa wadau wa elimu katika kaunti kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule za msingi wanajiunga na shule za upili. Matiang'i alikuwa akizungumza alipozuru shule ya msingi ya Riabai, kaunti ya Kiambu, kukagua miradi ya ujenzi kupitia mradi wa ustawishaji katika bunge, yani CDF. Asilimia 35 ya wanafunzi katika kaunti hiyo hujiondoa au kukosa nafasi katika shule za upili.
That is the challenge we have in Kiambu. The transition rate is very low for a county that is close to the capital city. Sababu watoto wetu wanapotea huku huku. Walimu, encourage our children to go to form 1 so that they can get secondary education and move forward.
Aidha, suala la wanafunzi kulipa ada ya mtihani imetajwa kuchangia kizingiti katika kuhakikisha kila mwanafunzi anapata fursa ya elimu. Hivyo basi, kwa mujibu wa Matiang'i, serikali ikatenga shilingi bilioni 3.4 kugharamia ada ya mitihani kwa shule za umma.
My fellow teachers, especially the head teachers, do not ask students to pay examination fees. Sababu serikali ya Jubilee Imeamua tunalipa KCPE, tunalipia mwanafunzi pesa ya mtihani. Form 4 tunalipa pesa ya mtihani.
Matiang'i ametoa amri kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti kuwa mstari wa mbele kuhakikisha viwango vya elimu vinaimarika, hasa kwa kutoa vifaa muhimu hususan vitabu. Jeff Kirui, KTN News.
Kwingineko, familia moja katika eneo la Thika inalalamikia kupokonywa kipande cha barabara na kanisa mjini Thika kwa kile wanachodai kuwa kanisa hilo limekiuka sheria na kuwakandamiza kwa muda. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Wanazunguka zunguka kana kwamba wamechelewa kupokea chakula cha kiroho katika kanisa hili la ACK Thika Memorial. Ila kinachotafutwa si neno la Mungu. Baada ya bishabisha za kuonekana kugonga mwamba,
And or you fail to comply with its terms, you shall be in contempt of court and liable to imprisonment for a period of 6 months or other such penal consequences as the court may impose upon you.
mhudumu huyu wa kanisa alionekana akisomewa mafungu fulani.
September last year, they started constructing gates in the name of security. I don't know what insecurity there can be, and all in all, it has just been malicious. It has been of malicious intent in order to cause me and my family suffering.
Wamenitesa for the last 4 years since my husband went. They have really tortured me as a widow, and I'm really bitter.
Kilichofuatiwa ni kubomolewa kwa ua lililowekwa pembezoni mwa kanisa hili, kisha mhudumu wa kanisa kupata kigugumiza.
You are a member of the committee,
I am the member, not committee.
whatever, whoever you are.
Of the church.
Mimi nafanya kazi hapa.
Yeah, kazi gani?
Ah, you are an agent of the church.
Yes.
You are torturing me for what? What did I do wrong to you?
Or else you are a parish.
Sasa kama ni wakubwa wangu walifanya, mimi sikuwa najua.
Oh,
Familia hii inadai kwamba kanisa hili limejenga mnara wa unafiki kutokana na namna inavyoshughulikia swala hilo.
my child who goes to school is collected by a school bus, has to walk through my neighbor's place. Before he was collected by a school bus here. Now, of late, they even disallowed me this little gate here. I could not physically walk through that public access pathway that has been there for over 54 years.
How can it be after 51 years my son is blocked from going really to his residence?
Hata hivyo, kanisa la ACK Memorial Thika kupitia waraka limedai kuwa linazingatia sheria. Elvis Kosgei, KTN News.
Na watu watano wamefariki na wengine kujeruhiwa katika ajali ya barabarani eneo la Mtito Andei mwendo wa saa 7 jana usiku. Ajali hiyo ilihusisha lori na basi yaliyogongana, na kamanda wa trafiki Jacinta Kinyua alisema lori lilikuwa linaendeshwa kasi mno katika juhudi za kupita basi lililokuwa likielekea Mombasa. Maafisa wa trafiki waliokuwa katika eneo la tukio walimtaja dereva wa lori kama aliyesababisha ajali. Dereva wa basi ni miongoni mwa watano waliofariki, huku majeruhi wakipelekwa katika hospitali mbalimbali Mtito Andei ambapo wanapokea matibabu. Na moja kwa moja tuelekee maeneo mengine ambapo bunge la kaunti ya Embu limerejelea vikao vyake baada ya wiki tatu za mvutano ulioibuka kuhusiana na kubuniwa kwa kamati inayoongoza shughuli za bunge. Bunge hilo awali lilipinga majina ya waliopendekezwa kuhudumu katika kamati hiyo. Hata hivyo, madai yamechipuka kwamba baadhi ya wajumbe wamekula rushwa ili kutatiza shughuli za bunge. Mwakilishi wa wodi ya Gaturi Kusini John Mwangi alidai alitishia kutowasalimia wale aliodai kuhusika katika ulaji rushwa.
A section of this assembly, Mr. Speaker, went for a training organized for 33 members, Mr. Speaker, and yet we are buying the differences, Mr. Speaker. It's quite, quite unfortunate, Mr. Speaker.
Mtazamaji, natamatisha mbiu ya KTN, lakini kwenye taarifa ama kwenye KTN News naendelea na taarifa zaidi kwenye Leo Mashinani. Endelea kuwa nasi.